Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanashadonna Oketch kama kawaida kutokea pale 254 nchini Kenya ameweza kuweka taarifa ya Cristiano Ronaldo, mchezaji kutokea pale Juventus Turin na kuelekea kule jijini Manchester. Na jana ni kwamba Cristiano inasemekana kwamba amejiunga na mashetani hao wekundu kutokea jiji la Manchester pale Uingereza. Na kumbe bwana Tanasha naye pia akaona aweze kushare na mashabiki zake kwamba akaandika pale juu okay na kuweka picha ya Manchester, bango likiwa kubwa Ronaldo, alafu pale chini Manchester akasema welcome home. Hii inamaanisha Tanashadonna Oketch amefurahishwa na usajili huu wa Cristiano Ronaldo kuweza kuhamia pale Manchester United. Maana yake ni shabiki mkubwa sana wa Cristiano Ronaldo, na hiyo inaashiria kabisa kwamba Tanashadonna Oketch yeye ni team Ronaldo, na ameonekana kuweka wazi kwamba anashabikia timu ya Manchester, lakini anashabikia kwa sababu ya Ronaldo. Sasa nikukumbushe tu ni kwamba timu ya Manchester United kipindi kile enzi za Sir Alex Ferguson, watu tulikuwa tunaona ni timu ambayo ilikuwa inatisha sana, na pia ni kwamba ni timu ambayo ilikuwa ni tishio Ulaya na duniani kwa ujumla, kwa sababu ni klabu ambayo kiukweli ilikuwa inatisha kweli na mashabiki walikuwa ni wengi sana, na hata naye pia Tanashadonna Oketch ameweza kuweka wazi kwamba yeye ni yaani nasema ni shetani mwekundu, naye pia anashabikia timu hiyo ya Manchester United. Kwa hiyo kuweka hiyo taarifa tu inaashiria kabisa kwamba Tanasha naye pia amefurahishwa na ujio wa mnyama Ronaldo pale Manchester United. Na tunaona mashabiki wengi sana wameonekana kufurahishwa na usajili huo wa mshambuliaji huyo wa zamani wa Madrid kabla hajaelekea kule Juventus, kwa sababu atakuwa analipwa pesa nyingi sana na mshahara wa paundi 450,000 kwa mwezi na kwa wiki atakuwa analipwa pale, lakini ni kwamba kwa hiyo tukiangalia kwa karibu, ukiingia katika peji ya Ronaldo mwenyewe ni kwamba ameweza kushare naye pia kuhusiana na issue hapo nzima, na ameweza kuweka katika upande wa Insta story, lakini pia peji ya Manchester United ambao ni mashetani wekundu, ni klabu ambayo ina mashabiki wengi sana, imeweza kuweka bango hilo na katika masaa 14 likiwa na jumla ya komenti likiwa jumla na komenti 514,000, na tunaona ikiwa watu wameilike hii picha ya Ronaldo ni watu milioni 11. Sasa inawezekana hata pia naye Tanashadonna Oketch ameonekana kuvutiwa zaidi na ujio wa Ronaldo pale Manchester United. Sasa ngoja nikusomee comment za watu huko katika peji ya Manchester United, ambapo We are United wameweza kuweka GOAT kwamba God of talent. Mwingine huyu Harry Maguire akisema welcome home Cristiano Ronaldo. Harry Maguire ambaye tunajua kabisa kwamba ni mchezaji wa kutokea pale Tottenham Hotspur. Mwingine ni David Beckham akasema wow, welcome home Ronaldo, au sio? Kwa hiyo huyu Beckham ni mchezaji wa zamani wa Manchester United na pia ameweza kuweka heshima kubwa sana pale Uingereza. Haya, hao wengine wakasema appearance, kwamba ana magoli 84, ana assist 30, ana magoli 84, ana assist magoli 34. Haya bwana. Lakini pia ana golden boot moja, Ana player two, yani player of the season ameshinda mara mbili na ameshinda mataji timu tatu. Kwa hiyo tunaona ana rekodi ya aina yake kwa magoli aliyofunga, kwa assist, na pia ameweza kushinda mataji katika ligi tatu tofauti tofauti. Haya, De Gea akaja kuweka hapa emoji ya kushangaa, akiweka macho ya kutumbua kwamba anashangaa. Mwingine ni Rashford akaweka emoji ya kopa. Jesse Lingard akaandika Viva Ronaldo. Scott McTominay akaweka on top. Haya, hii Transfer Market official akisema his Man United start 292 games, magoli 181, assist 69, mataji 10, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba what a signing. Huyu ni Fabrizio akaandika here we go. And Cole akaweka emoji ya makopa kopa. Philip Neville akaweka makopa. Na huyu ni Dean Henderson akaweka welcome home. Wengi sana wamekuja hapa kuweza kumsabahi na pia kuweza kumkaribisha Ronaldo. Haya, tunakuja hapa Ommy Dimpoz, pose kwa pose, ambaye ni shabiki mkubwa sana Manchester United, akaweka God, kwamba God of all talent. Haya, huyu akaja hapa, wakuja tu kibao sana ambao wamekuja ku comment, wengi sana. Haya, mwingine akasema kwamba Jesus Manchester United. Wengine wameongea lugha zao wengine kuhusiana na issue nzima. Jalango kutokea pale 254 akasema Luo Festival has been cancelled but this is good news wa Kenya A. Akasema wa Kenya A mpo kwamba mtu mzima Cristiano Ronaldo, kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kuhappen. Kwa hiyo nao pia Wakenya wameweza kuamka, akiwemo pia na Tanasha Donna Oketch. Haya, mwingine akaja hapo akisema wow. Mwingine akasema this football anything can happen, au sio? Haya, kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana, mabango yamezidi kuwa mengi kuhusiana kwa Ronaldo kuweza kuhamia pale katika klabu ya Manchester United. Kwa hiyo ni habari nzuri sana na kiukweli watu wameonekana kufurahia ujio wake, na pia wameonekana kabisa kwamba wanatamani tena kuona wanabeba taji la ligi kuu nchini Uingereza. Wanataka kuona wanabeba mataji ligi kuu Uingereza. Kwa hiyo nao pia Juventus na imani kabisa nao watakuwa wametoa mkono wa kwaheri kwa Ronaldo kuhamia katika klabu ya Manchester United. Lakini nikiangalia katika official page yao hapa, ninaona hawajaweka chochote kuhusiana na Cristiano Ronaldo kuhamia katika klabu ya Manchester United. Lakini hivyo ndo taarifa ambayo nimeweza kuipata kupitia mitandao ya kijamii. Dondosha maoni yako, pia usisahau kusubscribe, share, like.